Kutoka alikotoka Bacca, of course wakati anakuja maswali yalikuwa ni mengi sana. Young Africans wameona nini? Sawa, Engineer Hersi ameona nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye walimuona kwenye Kombe la Mapinduzi, sio, umeelewa? Lakini amekuja ame break katikati ya Jobu na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
So imefika hatua yeye ndo kwa sasa ndo defender namba 1 wa Young Africans. Sio, umeelewa? Yaani mwalimu anachagua ni Bacca na Jobu au ni Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Umeelewa? So amekuwa na consistency ya hali ya juu sana. Ni defender ambaye anaweza kafanya kila kitu ambacho unaweza kukihitaji kwa defender wa kisasa. Ni mzuri sana kwenye aerial balls. Sawa. Ni mzuri sana kwenye kusoma mchezo. Bacca ni mzuri sana kwenye haya maeneo. Sio? Yaani kuna hatari nyingi ambazo zingeweza kwenda Young Africans lakini haziendi kwa sababu Ibraah mara nyingi anakuwa ahead of time. Yaani kabla hiyo hatari haijatokea, yes, anticipation yake iko ya hali ya juu sana.
Anticipation yake iko juu.
Sawa, lakini ni ball playing defender. Ukimwangalia Bacca akiwa na mpira sometimes ni ngumu sana kujaji mguu wake ambao yes, una nguvu sana ni upi, kwa sababu he's comfortable kupasia na mguu wa kushoto, he's comfortable kupasia na mguu wa kulia, he's comfortable even kumove.
Una strength.
Sawa? Yaani tunasema ni two way traffic defender. Umeelewa? So ni moja kati ya watu ambao kusema kweli wamekuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye defense ya Young Africans, yeye plus Djigui Diarra. Hiki kipindi cha mafanikio cha Young Africans kiko sasa centered kwa hawa watu wawili kwenye ile idara ya ulinzi. So akitajwa kama yuko kwenye kinyang'anyiro cha watu ambao wanagombea labda mchezaji bora wa season hii, na binafsi nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza kashangaa.
Akitajwa akiwa mshindi.
Yes.
Na
Akiwa mshindi.
Akiwa mshindi lazima maswali yatakuwepo.
kuwa mshindi ni vigumu kwa sababu almost pia argument ile ile inaweza kuapply ile ile iliyotumika kwa Diarra inaweza kuapply kwake kwamba mechi inaanza yeye akiwa na advantage fulani ya kuwa mchezaji wa Yanga. Unajua hiyo, na hiyo ndio kitu kinachofanya watu ambao wanacheza maeneo ya mbele wapate privilege, kwa sababu kitu wanachokifanya ndio kitu kinachoamua mechi. Unajua mpira ni magoli. So always wewe unapokuwa unafunga yale magoli una faida ya kuongezeka thamani kuliko yule anayeyazuia, kwa sababu pia technically tunasema kwamba the best way of defense is to attack.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mtu ambaye anafanya hawa kina Ibrahim Bacca wawe salama ni yule ambaye anafunga magoli mengi huku mbele.
Sawa. Hivi Oruma, nikikuuliza hii leo, beki wako bora mpaka hivi sasa katika michezo 24, 25 ambayo imeshachezwa mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, unaweza kumtaja nani?
Ibrahim Bacca all day.
All day.
Yes, Ibrahim Bacca all day.
Kuna beki ni wa Singida, Kano. Somebody Kano.
BMS kama. Yes, ni defender mzuri, lakini sasa umeniuliza mzuri kwenye ligi, yani kwa ujumla wake. Ibrahim Bacca all day.
Maana yake hapo unazungumzia outstanding. Huyu Kano tunaweza tukamweka kwenye kundi la potential au
Yes.
Potential Jeff.
wale wa kusema one to watch, kwamba
Tumtazame.
Kimtazame.
tumtazame, lakini hawa kina Bacca wengine ni outstanding kwa sababu Bacca ukiangalia kwa mfano kwa mashindano haya ya CAF Champions League kuna maeneo ambako ya kitakwimu kwenye eneo la defense ametajwa, ameonekana, so there's no way anaweza akazidiwa na defender ambaye yuko Ihefu au Singida.
Yes. Yeah.
Sawa, kuna Mangalo pia naona kama naye ni potential.
Abdul Majid Bangalo.
Abdulmajid Mangalo.
Naye ni potential.
Of course, nani potential.
Inonga naye ni potential.
No, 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 no.
Hayupo hata kwenye potential.
Inonga sio potential.
La, unaongelea AFCON au?
Mimi nimekuuliza ni katika ligi kuu.
Kwa sababu mjadala wa Inonga ukijaga anasema kuna Inonga wawili.
Sasa
Eh?
Kuna Inonga wa DR Congo na Inonga wa Simba.
wewe Inonga hapaswi hata kuingia kwenye, yani sio kuingia, hata kuwaziwa kuingia kwenye huo mjadala hapaswi. Yani wala hata tusijadili.
Kwa nini?
Tunajadilije nani goli 5 zimepita hapo hapo, tunajadili nini sasa?
Unaweza ukapigwa goli 5 na siku mbaya kazini, unaweza ukawa bora vile vile.
Alafu bado kwa bora.
Bacca lini Yanga amefungwa hata goli 3 kwenye mechi moja?
Sawa, tunajadili.
Uje umweke mtu goli 5 amefungwa. Mbangula anacheka huko akikusikia.
Sema Mbangula, Shemaloni Fondo. Kumbuka kuna mtu alichekechwa pale.
Che Malone msimu wake wa kwanza umekuwa mbaya unaweza kusema.
Kabala.
Ila ni defender mzuri ambaye with the good, unajua sometimes timu haikusaidii. So Simba the way wanavyocheza mechi zao pia Hawasaidii watu wanaocheza kwenye eneo la defense kama Che Malone. Kwa hiyo labda msimu ujao anaweza kuwa na msimu bora, lakini msimu wake huu umekuwa disappointing kidogo.
Umekuwa mbaya kwake.